Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia Idara ya Mawasiliano na kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote imeandaa programu maalum ya elimu ya TEHAMA kwa jamii kwa lengo la kutoa uelewa wa matumizi sahihi ya teknolojia kwa jamii. Wizara imefanikiwa kujenga vituo 10 Unguja na Pemba kupitia mikoa yake yote, Unguja na Pemba. Kwa Unguja, mkoa wa Mjini Magharibi, tuna vituo viwili ambazo kimoja kiko Kiembe Samaki na chingine kiko Mwera, na kwa mkoa wa Kaskazini vituo viko Mkokotoni na Mahonda, na kwa Kusini kituo kiko Tunguu pamoja na Kitogani. Kwa Pemba vituo vyetu vipo Chake Chake, Mkoani, Utaani na Micheweni. Lengo kuu la kuanzishwa uelewa huu wa elimu ya TEHAMA jamii ni kuwasaidia wananchi kufahamu matumizi sahihi ya TEHAMA, teknolojia, habari na mawasiliano. Vile vile, elimu hii ya TEHAMA itawasaidia wananchi kuwaweka pamoja na viongozi wao katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Programu hii ya TEHAMA itawasaidia wananchi kufahamu huduma zinazotolewa na serikali, kwa mfano huduma za mfuko wa hifadhi wa jamii ZSSF, ZURA, ZRB, zile taasisi zote zinazotoa huduma kwa wananchi. Hapa kwenye hii teknolojia ya TEHAMA tutawaweka pamoja na kuwafahamisha namna gani wanaweza wakaanza kufahamu habari na kuzitumia huduma hizo wakiwa wanatumia teknolojia kiganjani mwao. Programu hii ya TEHAMA tutawasaidia wajasiriamali kufahamu ruzuku zinazotolewa katika teknolojia. Katika programu yetu hii tutaweza kuona namna gani vituo vyetu vya Unguja na Pemba tunavyoviendesha pamoja na kuwaangalia wafanyabiashara vijana walivyotumia matumizi ya teknolojia ya TEHAMA yalivyoweza kubadilisha maisha yao kwa kuuza na kusambaza biashara zao mitandaoni.
Ali Mohamed, maarufu wangu ni Mr. Garden. Ni mjasiriamali wa uuzaji wa matunda na mboga mboga. Kama mjasiriamali, swala la matumizi ya mitandao ya kijamii hautakiwi kulikwepa kwa namna yoyote ile, kwa sababu idadi ya wateja wengi ambao tunawahitaji katika biashara zetu, wengi wao wanatumia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika. Asilimia kubwa ya wateja wangu mimi binafsi nawapata kupitia mitandao ya kijamii. Nikuoneshe mfano mmoja wa wateja wangu ambao wanatumia WhatsApp. Angalia, hii ni status, nimeweka product mpya. Tayari zaidi ya watu 100 wanaangalia na wameshaona. Hivyo siwezi kukosa wateja katika watu 100. Lazima nitapata wateja. Hivyo nikushauri, tumia mitandao ya kijamii kwa kutafuta wateja na sio kwa jambo jingine.
Habari, kwa majina naitwa Taimura Mohamed Salim, ni mmiliki wa duka la nguo, kwa ufupi nadili na mavazi. Kwa kifupi tu, kutumia teknolojia ya kiganjani mwangu katika kukuza biashara yangu ni moja, kukuza kwa biashara kwa muda mfupi. Kwa mfano, nitakapokuwa na posti picha labda au picha ya bidhaa katika mtandao, tofauti na bidhaa ile ile nikiiweka dukani nikasubiria wateja wapite kuiangalia. Kwa hiyo nikiposti katika mtandao, tuseme Instagram page au Facebook, kwa dakika 5 au dakika 10 picha ile inakuwa ishaangaliwa na watu at least 100 au 200. Kwa hiyo possibility ya kupata mteja wa kuinunua ile bidhaa inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ukiweka bidhaa ndani ya duka kwa wiki moja au wiki mbili bila ya kuitangaza. Kwa hiyo natumia mitandao ya kijamii sana kutangaza bidhaa zangu au biashara yangu kwa staili hizo yani. Na jinsi ya kutumia mitandao, mie huwa natumia WhatsApp, Lakini WhatsApp yangu sio WhatsApp ya kawaida, ni business WhatsApp ambayo ina features za kibiashara. Kwa mfano, kuna catalog, mteja akichukua tu namba yangu akatia kwenye simu yake atakuta catalog, atakuta bidhaa ninazouza, atakuta price zake, atakuta location ya duka, time ya biashara, yani time yangu ya kufungua duka na kufunga. Pia kuna vitu vingi mbali ya nje, ndani ya WhatsApp yangu, yani ambayo sehemu ya ndani ambayo haionekani. Mi mwenyewe kama mwenyewe nilikuwa natumia notebook na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi sina haja ya notebook wala nini, kwa sababu kuna labels katika WhatsApp. Kwa hiyo naweza kulabel bidhaa zangu au oda zangu bila ya kutumia peni na kalamu. Pia katika moja ya faida nyingine ambayo nimeipata katika kukuza biashara yangu kutumia teknolojia kiganjani mwangu ni kuwafikia watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, naweza kuposti picha ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 15 ikaniletea majibu kwamba nikaweza kupata wateja sio tu Zanzibar, naweza kupata wateja Oman, naweza kupata wateja UK na nauza kupitia njia hizo yani. Na pale pale mteja amesha confirm, anachagua size na rangi ya nguo anayoitaka, analipia kwa kutumia pia hizo hizo teknolojia za kiganjani. Kwa mfano Tigo Pesa, wao wana kama nje ya nchi wanatumia sana World Remit, wanalipia na peki mzigo wake na usafirisha. Kwa hiyo nashajihisha sana wa vijana wenzangu ambao wako majumbani hawana cha kufanya. Si lazima uwe na mtaji, si lazima uwe na kitu yani uwe na kianzilishi yani. Unaweza kutumia simu yako kupita duka la mtu labda anauza jumla, ukapiga picha, ukaposti kwenye WhatsApp status, badala ya kuposti picha zako, badala ya kujionyesha wewe au badala ya kuposti tu upuuzi. Kwa hiyo unaweza kuchukua picha za bidhaa ukaposti kwenye mtandao, mtu akapenda, ukachukua pengine akatuma pesa, ukaenda dukani ukamchukulia bila ya kuwa na mtaji, bila ya chochote. Kwa hiyo nashajihisha sana vijana wenzangu kutumia teknolojia ambazo zipo viganjani mwetu kama vile simu, kuitumia vizuri kwa staili hizo.
Kwa jina naitwa Juma Hassan Suleiman na walio wengi wananijua kwa umaarufu wa Juma J. Ni kijana ambaye najishughulisha sana katika masuala mazima ya kitehama. Nyanja nzima ya teknolojia na tehama, kuna fursa nyingi sana ambazo vijana wanaweza wakaweza kuzitumia na kuweza kuwafikisha katika sehemu ambayo yenye kukubalika katika maisha, hususan katika nchi yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Bado tuna fursa nyingi sana kwa kupitia tehama na kuweza kufanya mambo mengi katika kujiinua katika swala zima la kiuchumi. Unawezekana ikawa kijana una biashara ambazo hujui vipi na sehemu gani ambayo ya kuifikia, lakini tehama ndio njia pekee ama ndio tools ambayo itakusaidia katika kuunganisha wateja wako pamoja na kutangaza biashara yako. Mfano, tuna teknolojia nyingi ambazo zimetuzunguka katika jamii yetu kwa sasa na mitandao mingi ya kijamii, tukiwa Facebook, tuna Twitter, tuna WhatsApp. Hizo zote ni nguzo za teknoloji ambazo zinaweza zikakuunganisha kijana na kuleta pamoja kuitangaza biashara yako. Jamii ya sasa ama dunia na ulimwengu wa sasa ulipofikia ina uwanja mpana sana katika teknolojia na inaweza ikakufikisha wewe sehemu ambayo ya malengo yako kafikia. Kwa kupitia katika tehama, kama mimi ni mtaalamu, nimeweza kupata mafanikio mengi sana. Miongoni mwa mafanikio hayo nimeweza kupata mialiko katika project mbalimbali, Vile vile kuunganika na watu ambao wamenileta karibu na kuweza kufikia katika malengo yangu ambayo ya kibiashara. Ushauri wangu mkubwa kwa vijana ni kwamba tuamini, tuwe na commitment kwamba technology kwa sasa ndio nguzo pekee ya kutumia, na siwezi kusema kama ni pekee, lakini ni nguzo kubwa, imechukua kwa asilimia kubwa kwa jamii ambayo tulio nayo sasa, masuala mazima ya kitehama. Hivyo ushauri wangu vijana wasiogope kwanza, na wawe na uthubutu wa kujaribu na kuweza kutumia hizi fursa na mitandao ambayo tulionayo kuileta kwa pamoja. Naweza nikasaidia kitu kimoja, kama mimi ni mtaalamu ambaye vipi nimeweza kufanikiwa. Kama mtaalamu naweza kusema kwamba vijana na TEHAMA, jamii utaweza.
Kwa jina naitwa Abdulswamad Suleiman Mohamed, ni kijana mwenye umri wa miaka 27 na ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA katika fani ya ICT. Shughuli yangu kuu ninayojishughulisha nayo ni upigaji wa picha, ambapo kukua kwa teknolojia katika nchi yangu kumenisaidia sana kufanikisha na kurahisisha kazi zangu za upigaji wa picha. Kwanza, katika upigaji wa picha natumia teknolojia ya kisasa kama vile kamera, lighting na vifaa vinginevyo. Lakini pia katika uandaaji wa hizo picha baada ya kuzipiga, pia natumia teknolojia ya kisasa ambayo ni editing software kama vile Lightroom, Photoshop na nyinginezo. Kadhalika, kukua kwa teknolojia kumenisaidia sana sana kwa upande wa social media, ambapo katika issue za marketing natumia sana account ya Instagram, WhatsApp katika kuwasilisha kazi zangu kwa jamii, kitu ambacho kimerahisisha sana kwa wateja wangu ambao wapo Zanzibar hata nje ya Tanzania kunifikia kutokana na platform yangu ya Instagram. Jinsi gani platform imenisaidia katika kufanikisha kazi zangu? Wakati naanza kupiga picha ilikuwa mwaka 2017. Wakati huo nilikuwa na account yangu ya Instagram ilikuwa ina followers kama 5,000 hivi. Lakini kila siku zikienda mbele nikiposti kazi zangu naonesha kwa jamii, hatimaye watu wengi wamekuwa wanaifuatilia account yangu na mpaka sasa hivi nina followers zaidi ya 65,000. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani watu wanaambizana, au mtu akitaka kunitafuta anapewa account yangu ya Instagram, ananitafuta kupitia account yangu, anaangalia kazi zangu, ananicontact kwa sababu nimeweka namba yangu ya simu, tunawasiliana kwa kupitia account yangu ya Instagram. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani platform yangu ya Instagram ambayo ni teknolojia imenisaidia sana katika kukuza kazi yangu na kujuana na watu wengi zaidi na zaidi waliopo Zanzibar hata nje ya Tanzania pia.
Program ina lengo ya kuwasaidia wananchi kufahamu teknolojia ya kompyuta ambayo itawasaidia kuanza na program ndogo ndogo hadi kufikia program kubwa kubwa ambazo zitawasaidia kujiajiri wenyewe.
Kwenye Microsoft Word kuna component tofauti tofauti, ambapo pia kuna icons zinaonekana hapo juu. Kwa mfano kama kuna file, kuna home, kuna insert, kuna design. Hizo zote na nyinginezo zinakuwa zinatumika kwa matumizi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kazi yetu ya ile tulioizungumza ya Microsoft Word ya kuwrite, kuinsert na issue nyingine tunaitekeleza successful. Sasa before hapo, tukiangalia hiyo interface yetu hapo juu tuna icon 3 kwa 4.
Jinsi gani wao wananchi wanavyotumia kidijitali katika kuendesha biashara zao, na natamani kwamba uwe na hamu na wewe uwe kama wao au kuliko wao. Tumia teknolojia kwa kubadilisha maisha yako. Asante.